Hali gani mpenzi msikilizaji? Karibu katika simulizi yenye safari ya mkasa mzito ulioambatana na maisha ya kijana mmoja mkazi wa mkoa wa Kigoma aliyefahamika kwa jina la Matias. Hiki ni kisa kizito kinachotoka katika kiza kinene kilichoambatana na simanzi ya hali ya juu. Mtunzi na msimuliaji wa simulizi hii ni mimi Hassan Ramazan au Mr. Care 77, zao la mkoa wa Tabora. Kabla hatujaanza rasmi simulizi hii, naomba uketi chini na utulie, kwa sababu ninaenda kusimulia hapa si simulizi ya kawaida. Hii ni safari itakayokufanya ulie, ucheke, ukasirike na mwisho ujiulize swali moja: wewe ni nani katika maisha yako? Au ni Matias wa pili? Naam, na sasa tuanze rasmi sehemu ya kwanza ya simulizi hii inayoenda kwa jina la Mtoto wa Bosi. Matias alizaliwa kwenye familia maskini huko Kazuramimba mkoani Kigoma. Baba yake alikuwa amefariki akiwa na umri wa miaka 3 tu. Akalelewa kwa mama yake asiyejua kusoma wala kuandika. Alipomaliza shule ya msingi hakukuwa na fedha za kuendelea na sekondari. Alianza kujishughulisha na uvuvi kama baba zake, lakini maisha hayakuwa rahisi. Siku moja aliamka asubuhi na mapema kwenda kukagua nyavu zake katika ziwa Tanganyika. Alizikuta nyavu zikiwa tupu. Samaki waliopatikana usiku wote waliibiwa na wavamizi wengine. Aliwafuata kuwapa mbwembwe, walimpiga hadi akapoteza fahamu. Aliamua kuacha uvuvi, akajiunga na kampuni ya ujenzi kama mchukua mizigo. Alifanya kazi kwa bidii miezi 6, lakini baada ya hapo alifukuzwa. Msimamizi wake alimtuhumu kwa wizi wa saruji iliyoibwa na mtu mwingine. Alijaribu kujitetea kuwa hakushiriki katika zoezi hilo la wizi, lakini hakusikilizwa na badala yake alifukuzwa kazi kwa fedheha mbele ya wenzake. Wewe Matias, umefika mwisho hapa, msimamizi alimwambia. Alirudi nyumbani akiwa analia sana. Kipigo kingine kilichomchapa zaidi ni mapenzi. Alimpenda Neema, msichana mwenye tabasamu tamu kama asali. Waliahidiana mambo mengi ikiwemo na ndoa. Matias alitoa mahari ya ng'ombe wawili aliyokopeshwa. Lakini cha kushangaza zaidi, siku ya kufunga ndoa yao, Neema aliwasha moto kwenye nyumba yao na kutoroka na mtu mwingine. Matias alikaa kando ya ziwa Tanganyika akitazama maji yakipiga mawimbi. Aliona sura ya mpenzi wake Neema katika maji. Wakati huo alikuwa hana tabasamu hata kidogo, kwani Neema alivunja tabasamu lake. Sura ile ilionekana ikijitenga na kuzama kwenye kina kirefu, huku akisema kwa sauti iliyojawa na hasira, lazima niondoke hapa, Kigoma imenimaliza. Alikusanya mabaki ya shilingi 50,000 alizokuwa amezificha. Alimwaga machozi kwa mama yake kwa uchungu, huku akimwambia mama yake kuwa ni bora aondoke nyumbani kwao akatafute maisha. Kesho yake asubuhi na mapema alipanda basi kuelekea mkoani Dar es Salaam. Aliwasili Dar es Salaam usiku kwenye stendi ya Ubungo. Aliposhuka, kabla hajaanza kupanga mipango yake, mtu mmoja aliyekuwa amevaa kofia aina ya mzula alimkaribia kwa urafiki wa ajabu, huku akisema, kaka, kwa kutizama tu nadhani utakuwa si mwenyeji katika mji huu. Je, umetoka wapi na una wenyeji katika mji huu? Matias akasema, ni kweli, mimi hapa ni mgeni. Nimetokea Kigoma baada ya kuona maisha yangu yamekuwa magumu. Nimeona nje nitafute maisha huku, lakini pia hata hivyo sina mwenyeji huku. Yule mtu akasema, tulia rafiki yangu, najisikie upo nyumbani, kwani sote tumetoka katika maisha magumu na hatimaye Mwenyezi Mungu anatusaidia taratibu. Kwa lugha rahisi naweza kusema kuwa sisi ni kama pande mbili za sarafu, kwani tunaendana. Najua namna ya kukusaidia. Matias aliamini. Alimfuata mtu huyo hadi eneo moja iliyokuwa na giza nene. Ghafla alisikia kipigo nyuma ya shingo yake, akaanguka chini, akapoteza fahamu. Alipoamka asubuhi alijikuta amepigwa rungu.
Simu yake haikuwepo. Fedha zake zote shilingi 30,000 zilizobaki baada ya nauli zilikuwa hazipo tena. Mfukoni alipata tu karatasi ndogo iliyoandikwa, usiamini watu wanaotabasamu sana. Umepata funzo la kwanza. Matias alitazama anga. Alitamani ardhi immeze. Siku ya tatu za kwanza Dar es Salaam zilikuwa ni za mateso halisi. Hakulala vizuri. Alilala kwenye vichochoro kando ya maduka. Mara moja akafukuzwa na madereva wa daladala. Alikula kwa wema wa wafanyabiashara waliompa mabaki ya chakula. Aliosha vyombo katika hoteli moja ndogo kwa ajili ya chakula cha mchana. Alitoka Kigoma akiwa na ndoto, na sasa alikuwa anajitafuta kwenye taka za jiji kubwa. Lakini Matias hakuwa mpole. Alikuwa na nguvu ya kuamini kuwa leo inaweza kuwa tofauti. Siku ya nne alikutana na mzee Yusufu kwenye duka la vifaa vya ujenzi Kariakoo. Mzee huyo alimpa kazi ya kubeba baadhi ya vifaa kwa siku mbili. Akamuuliza Matias anatoka wapi? Matias alijibu kwa sauti ya nyenyekevu kuwa, mzee wangu, natoka Kigoma. Yusufu aliuliza, unajua kuendesha gari? Matias akajibu, ndiyo. Nilijifunza kwa rafiki yangu mmoja Kigoma. Nina rafiki yangu Bosi Mohamed anatafuta mtu wa kuendesha gari lake na kusafisha nyumba. Nataka nikupeleke kwake, lakini nakuonya kitu kimoja. Ni nini baba? Yusufu alijibu, nyumba ile ina mambo mengi, haswa binti yake. Jihadhari. Matias hakuelewa vizuri. Alishukuru tu. Baada ya siku mbili, mzee Yusufu alimpeleka nyumba ya bosi Mohamed. Ilikuwa ni nyumba kubwa kama jumba la rais. Kulikuwa na maua ya rangi nyingi, miti ya mapambo iliyokatwa vizuri na magari mawili ya kifahari, BMW na Prado. Bosi Mohamed alikuwa mfanyabiashara wa mafuta na madini. Alikuwa ni mtu mwenye umri wa miaka 45. Amejaa kiasi na tabia ya utulivu. Alimkagua Matias kwa jicho la upelelezi. Matias aliulizwa, kwa nini ulitoka Kigoma? Matias naye hakuwa mchovu katika kutoa majibu, huku akijibu kuwa nilitaka maisha bora. Naye akajibiwa kuwa atayapata hapa kama atafanya kazi kwa uaminifu. Malipo yako yatakuwa 300,000 kwa mwezi, pamoja na chakula na malazi. Alitabasamu kwa mara ya kwanza tangu afike Dar. Ulikuwa mwanzoni mwa maisha yake mapya, bila kujua kwamba nyuma ya pazia la utajiri kulikuwa na siri itakayomfanya aruhusu akili yake kufanya kazi ya ziada. Siku ya kwanza kazini, alipokuwa anasafisha sebuleni, alisikia sauti laini ikitoka kwenye ngazi ikisema kuwa yule kijana mpaka saizi yupo wapi? Na kwa nini hajaniletea chai? Aligeuka. Aliona mwanamke mrembo. Alikuwa amevaa nguo ya rangi ya waridi iliyomfanya aonekane kama malaika aliyeshuka kutoka mbinguni. Alikuwa na macho laini yanayopenya kichwani kwake. Matias alijitambulisha haraka huku akitetemeka. Naitwa Matias Memsaibiti. Nimeajiriwa leo, Memsaibi. Binti yule alijibu, usiniite hivyo. Ninaitwa Asnati. Na mimi si mwanamke wa kutisha kama utanielewa vizuri. Alitabasamu, lakini tabasamu hilo lilikuwa na baridi ndani yake. Wiki ya kwanza ilikuwa shwari. Matias alijifunza ratiba ya bosi Mohamed. Aliamka saa 4 asubuhi, akatayarisha gari, akampeleka bosi wake ofisini. Kisha akarudi nyumbani kusafisha hadi saa 6 mchana. Asnati alikuwa akilala hadi saa 6 mchana. Alitoka chumbani akiwa amevalia mavazi mepesi. Siku za mwanzo Asnati hakumzungumzia sana. Alikuwa anawapigia simu tu rafiki zake au kutazama TV. Lakini baada ya wiki moja kila kitu kilibadilika. Binti huyo alikuwa chumbani kwake akiweka nguo kwenye kabati. Alimwita Matias kwa sauti tamu. Matias, njoo hapa. Matias aliingia chumbani. Alimkuta Asnati ameketi kitandani huku akiwa amevalia suruali fupi na shati ambalo lilikuwa wazi katika kifua chake, huku akiwa anachezea nywele zake zilizokuwa zimeshuka hadi kiunoni. Asnati aliuliza, Matias, unaogopa wanawake? Binti huyo aliuliza kwa dhihaka. La, memsahibi. Asnati alikathirika.
na kusema, usiniite Memsahibi, nimekuzuia, niite Asnati. Umeelewa? Sawa. Wakati huo Asnati alimuuliza Matias kuwa amewahi kuwa na mpenzi, yaani mtu anayempenda. Matias alimkumbuka Neema. Aliumia sana ndani ya moyo wake, lakini Matias alijibu kitaratibu tu, nilikuwa naye lakini aliniondokea. Asnati alicheka kwa sauti ya ujanja na kejeli. Wanawake wako wakatili. Matias, unahitaji kuwa makini. Sio wote wanavyokupenda wanakupenda kweli. Wengine wanakutaka tu na mwisho wafate mambo yao mengine ya msingi zaidi. Matias alishangaa maneno haya kuwa alikuwa anayatamka kwa nini. Hakuelewa. Alitoka chumbani akiwa na mawazo. Siku iliyofuata Asnati alimwamsha usiku wa manane kwa nguvu. Matias, ninasikia sauti za watu nje. Ningoje. Matias aliinuka haraka akazunguka nyumba nzima, lakini cha kushangaza ama cha kusikitisha zaidi, hakukuwa na mtu yoyote. Aliporudi kumwarifu Asnati, alimkuta amefungua mlango wa chumba chake huku akiwa amevaa gauni refu jeupe. Pole Matias, labda nilikuwa naota, lakini tayari umeamka. Kaa kidogo na mimi. Matias aliketi kwenye kiti karibu na mlango. Asnati alimuuliza maswali kadhaa Matias kuhusiana na familia yake. Kila jibu alilotoa Asnati alisikiliza kwa makini, huku akicheka pale inapostahili, akikunja uso pale ambapo inapohitajika. Matias alirudi chumbani kwake, hakuweza kulala. Aliwaza juu ya Asnati. Kwa nini ananijali? Na kwa nini ananitaka usiku? Hakujua kuwa huo ulikuwa ni mtego, na yeye alikuwa anaingia mtegoni taratibu. Bi Fatuma, mama Asnati, alikuwa mwanamke mwenye hekima. Alikuwa ameolewa na bosi Mohamed kwa miaka 30. Alijua tabia za kila mtu nyumbani kwake, haswa za binti yake. Siku moja alimuita Matias jikoni wakati bosi Mohamed akiwa ofisini. Naam, msikilizaji, na sasa ndio mwisho wa sehemu ya kwanza ya simulizi hii inayoenda kwa jina la Mtoto wa Bosi. Mtunzi na msimuliaji wa simulizi hii ni mimi Hassan Ramazan. Ukipenda niite Mr. Care 77, zao la Tabora. Usisite kunifuatilia katika mitandao ya kijamii pale Facebook pamoja na Instagram kwa kuandika Rubinza Hassan. Lakini pia pale TikTok utanipata kwa jina la Mr. Care 77. Bila kusahau pale YouTube utanipata kwa jina la Care TV na utapata maudhui yote yaliyohifadhiwa huko. Ushare, ulike na kusubscribe. Na katika kipande hiki acha tu nikwambie funzo ambalo liloweza kujitokeza. Si kila mrembo anayependa na si kila tabasamu linamaanisha furaha. Watu wengine wanavaa sura nzuri ili kuficha mioyo mibaya. Matias alijifunza kwa shida kwamba kabla ya kumpa mtu moyo wako, hakikisha ana nia njema. Nawe msikilizaji, tuma ujumbe wako mfupi kupitia simu namba 0692451726 na uweze kuniambia umejifunza nini katika kipande hiki cha kwanza cha simulizi inayoenda kwa jina la Mtoto wa Bosi.